Gazeti naanza na gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika taarifa ya CAG yatua mikononi mwa JPM. Pichani Rais Dr. John Magufuli akipokea taarifa ya ukaguzi wa hesabu za serikali kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad Ikulu Dar es Salaam jana. Changamkeni fursa ujenzi bomba la mafuta ni kauli ya serikali kulia pale. Watano wafa ajalini, 38 wajeruhiwa. Jambo Leo linaandika ada elekezi bado ni kaa la moto. Aya, Ukawa wamsindikiza Lowassa kanisani. Zanzibar Leo linaandika wawakilishi wapigana vikumbo barazani. Habari picha, mwakilishi mteule wa jimbo la Kojani Pemba Mheshimiwa Makame Said Juma akiwasili katika afisi za baraza la wawakilishi kwa ajili ya kufanya usaili akisaidiwa na afisa wa baraza la wawakilishi. Mtanzania linaandika mhadhiri mbaroni kwa ulipuaji mabomu. Huyo ni mhadhiri wa chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar Suza Saleh Mohamed Saleh anashikiliwa na polisi mjini Zanzibar kwa madai ya kuhusika na kulipua nyumba ya kamishna wa polisi Zanzibar Hamdani Omar Makame. Haya, lakini habari kubwa kabisa inasema sitasahau magumu niliyopitia, ni kauli yake Lowassa. Pichani anaonekana waziri mkuu huyo wa zamani na aliyekuwa mgombea urais wa Chadema kupitia Ukawa Edward Ngoyai Lowassa akizungumza na askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani usharika wa Azania Front Dr. Alex Gerard Malasusa nyumbani kwake Masaki, Dar es Salaam. Ni jana hiyo baada ya kushiriki hafla ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haya, rais akabidhiwa ripoti ya CAG. Nipashe linaandika Magufuli akabidhiwa rungu kuwamaliza watafuna nchi. Hiyo ni ripoti ya CAG ya mwaka wa mwisho wa Rais Kikwete. PAC asema haitapepesa macho wala kumwonea mtu aibu. Haya, madudu, ripoti ya CAG imeainishwa na gazeti ya Nipashe. Hapa kuna madeni ya wizara shilingi bilioni 800, ukwepaji kodi shilingi bilioni 800, malipo bila stakabadhi bilioni 4 na milioni 600, mishahara hewa shilingi bilioni 141 na milioni 400, ufujaji miradi ya maendeleo bilioni 312. Haya, misamaha ya kodi migodini shilingi bilioni 22. Haya, nunua gazeti hilo uone madudu hayo yaliyoainishwa na gazeti ya Nipashe kutokana na ripoti ya CAG. Niacheni kwanza. Hiyo ni kauli yake Lowassa kwa mujibu wa gazeti la Nipashe. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika Lowassa Magufuli wakwepana. Wapi? Pata nakala ya gazeti hilo. Kenya wataisoma namba ni katika mradi ule wa gesi wa bomba lile la mafuta ghafi lile. Haya, Habari Leo linaandika agizo la Magufuli kwa wakuu wa mikoa mwisho leo ni kuhusu watumishi hewa, mikoa michache imewaanika. Na tusubiri tuone. Basi kutoka Mwanza la uwa sita la jeruhi 38. Wafanyabiashara wa Tanzania chini hapa waamua kwenda Uganda kuzungumza na serikali ya Uganda kuhusu mradi wa bomba la mafuta. Safi kabisa, mnachukua hatua. Raia Tanzania hatari, Rais Magufuli kupata pigo, ndio linavyoandika gazeti hilo. Haya, bomba la mafuta Uganda Tanga, hatuna mjadala na serikali, hatuna mjadala na Kenya, ni kauli ya serikali. Ujenzi rasmi kuanza mwanzoni mwa 2017. Haya, Sefue aibukia mazishi ya Kijazi, soma ukurasa wa 4. Magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza ni kuhusiana na lile bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanga, lakini linaandika habari hii kwa undani wake. Linaandika matumaini ya Tanzania kupata mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi hilo kutoka Uganda kwenda bandari ya Tanga. Mradi huu unagombewa pia na Kenya, wanaika zile watoto wa mjini siku hizi wanaita figisu figisu, tusiupate mradi, lakini wafanyabiashara wanaondoka leo kumshawishi Museveni. Teknolojia, uzoefu na amani iliyopo nchini ni mojawapo kati ya vigezo ambavyo watavitumia kumshawishi yule mzee pale. Haya, pichani Rais Magufuli tumekwisha iona akipokea taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Haya, 10 wafariki, 38 wajeruhiwa wakati wa Pasaka mwishoni mwa wiki mikoa ya Iringa, Shinyanga. Kushoto pale kuna habari pale inasema mamlaka ya mapato Tanzania TRA inajiandaa kukusanya kodi ya shilingi bilioni 850 kutoka VIP. VIP ni ile kampuni ile, ndio ile kampuni ile ile ile. Ya. Haya. The Guardian. The Guardian linaandika kuhusu mradi wa bomba la gesi pia. Naandika wafanyabiashara wa Tanzania watia mguu waondoka nchini kwenda kumshawishi Rais Museveni kuipa Tanzania mradi huo. Jana nikiwa katika mkutano pale wa Wizara ya Nishati na wafanyabiashara hao wamezungumzia yale mambo matatu ndio kutajia: teknolojia, uzoefu. Kumbuka tumejenga bomba ile kutoka kule Mtwara kuja Dar es Salaam na mengineyo, na usalama. Hii ndio kitu ambacho cha kujivunia sana. Lakini pichani wakazi wa Dar es Salaam wakifurahia kwenye ufuku wa Coco Beach wakati wa sikukuu ya Pasaka jana. Eneo hili ni maarufu kwa wakazi wa jiji hilo kufurahia maisha. Chukulia sasa kama ufuko huu ungekuwa umeshaendelezwa, mngeenda wapi nyinyi wa Dar es Salaam nyinyi? Haya, twende kurasa za michezo. Michezo tunaanza na gazeti la The Guardian linaandika Maugo achezea kichapo cha knockout katika pambano la ubingwa UBO. Pichani Abdalla Pazi, huyu ndiye alimkalisha Maugo na kutoa ubingwa huo. Haya, kushoto pale Suarez aeleza hofu yake kuwa alidhani kuwa hafai kuchezea Barcelona. Haya, shirikisho la mchezo wa mbio za magari la wazawadia washindi wa mashindano yake. Kibonzo hiki hapa mimi nikipenda sana hiki kibonzo hiki kwa lugha ya Kimombo kimeandika hivi: I am nobody. Sasa kama I am a nobody, sikiliza vizuri, I am nobody, I am a nobody. Nobody is perfect. Kama ndo hivyo, I am perfect. Nobody, I am nobody. Nobody is perfect. Basi kama nobody is perfect, I am perfect. Safi kabisa. Haya, Daily News linaandikaje michezo? Ni kuhusu amri ya kurejeshewa fedha zao wote waliokata tikiti za kuona pambano la Tanzania dhidi ya Chad ambalo limeotambaa kufuatiwa Chad kujitoa. Haya, Tanzania yaungana na wenzao wa Uganda kuomboleza kifo cha golikipa wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Uganda Abbey Dhaira aliyefariki Jumapili akiwa na umri wa miaka 28 kufuatia maradhi ya saratani. Raia Tanzania linaandika mechi ya Taifa Stars Chad, TFF yarudisha viingilio wadau walonga, mashabiki wazua vurugu Nairobi Kenya. Kwa vurugu gani? Pata nakala hiyo.